H Baba ibana, nataka niseme kitu kimoja kizuri. Hizi timu zetu hizi Simba Yanga mnafanya vizuri sana ndugu zangu, sana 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 sana. Lakini mwe mnaangalia kuna wasanii mamluki. Yaani kuna wasanii wanakuja kwenye hizi timu kwa sababu ya michongo. Na kuna wasanii wanahangaika na hizi timu muda mrefu sana, na kuna wasanii wanapambana na hizi timu muda mwingi sana. Kuna wasanii wanapoteza muda wao kwenda studio, wanalipia pesa zao kwa sababu ya hizi timu. Lakini mchongo ukifika, wale wasanii wanapigwa chini, wanaingizwa wasanii wengine, watu mnajifanya mchongo ndio wa kwenu, timu ndio mnaijua sana. Nataka niwaambie mamluki kwenye hizi timu mtoke. Kama wewe ni mwana Yanga kaa Yanga, kama wewe ni mwana Simba kaa Simba. Lakini kuna watu sio wana Simba wamejichomeka Simba, kuna watu sio wana Yanga wamejichomeka Yanga. Hizi timu zangu mbili jamani, kuweni makini.
Yes, Mwanza Digital leo inakusogezea hii video fupi ambayo amejaribu kuzungumza maneno fulani hivi msanii H Baba kuhusiana na vilabu viwili ambavyo ni Simba na Yanga, na kitu kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba kuna namna ambavyo vilabu hivi vinatumia wasanii wa kizazi kipya kwa ajili ya kuhamasisha, pia kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali za vilabu na vitu vingine kama hivyo. Na hii inawezekana ameizungumza kutokana na siku ya Mwananchi, lakini pia siku ya Simba ambayo ilikuwa inajulikana kama Simba Day, ambapo Simba waliwaalika TP Mazembe kutoka nchini Kongo kwenye mechi yao hiyo ya kirafiki hiyo siku ya Simba. Umeona bwana? Na tuliona pia matokeo ambayo yalitoka ni kwamba TP Mazembe ilimaliza mechi kwa ushindi wa goli 1-0, na kitu pekee ambacho kilitengeneza pia vibe kubwa ni performance ya wasanii tofauti tofauti ambao walijitokeza kwa ajili ya kusupport Simba Day. Na moja kati ya wasanii ambao walihusika alikuwa ni msanii Professor J ambaye aliwahi kuwa mbunge pia wa jimbo la Mikumi, lakini kuna wachekeshaji kama Joti pia alikuwepo kwenye siku ya Simba. Kuna wasanii kama kina Mario na watu wengine kibao ambao walifanya vizuri sana kwenye siku hiyo. Sasa H Baba alichokizungumza ni kwamba kuna mamluki ambao wanatumika kwenye siku hizi ambazo zinakuwa ni siku pekee kwenye vilabu hivi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba vilabu viwe makini kufanya selection ya wasanii, maana yake kuna wasanii ambao wanafanya kazi kwa moyo mmoja kwa ajili ya mapenzi thabiti ya kushabikia timu hizi, lakini imeonyesha kama kuna masuala fulani ya kibiashara ambayo yanaingia kuwaweka watu ambao pengine wanashabikia vilabu vingine kwa ajili ya kusherehesha kwenye siku kama hizi. Sasa hatuna hakika kwamba H Baba alikuwa anamzungumza msanii gani hapa. Inawezekana akawa ni Diamondplatnumz, kwa sababu tuliona alishiriki pia mwaka jana kwenye siku ya Simba, lakini mwaka huu ni kama alisaliti kambi hivi. Na inawezekana alikuwa anamzungumzia Harmonize pia kwamba Harmonize yuko Simba, manake alisaliti pia na yeye kwenye siku ya Mwananchi kama alivyofanya mwaka jana. Sasa ukija kwenye comment mara baada ya kumsikiliza H Baba, niambie H Baba alikuwa anamaanisha ni nani mamluki ambaye anazungumziwa na msanii H Baba? Mention kwenye comment hapa chini.